Penda mahali pale umefikisha, na ule anayekuja ainue, na ule anayekuja ainue, ule anayekuja ainue. Utakuta ibada ikiwa na uzima, ikiwa na uhai. Bwana asifiwe. Unajua nilikuwa nataka tu niseme nipe mic niombe watu waende nyumbani, lakini kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna mtu kama John naye ndiye amekuja saa hii, maana hakuweko usiku. Bwana asifiwe. Sasa naye apate neno kwa dakika 5 ili ndio tuende nyumbani tukapumzike. Najua kwamba mili zimechoka, kukesha, kuamuka, kukesha kunahitaji mkono wa Bwana. Nataka niseme kwamba Mungu akubariki sana, Bwana akutendee mema, Mungu akutie nguvu. Kichwa cha ujumbe wa usiku kilikuwa kuhusu kitu gani? Kichwa cha ujumbe wetu usiku wa mkuamkia leo kilikuwa kinazungumzia kuhusu nini? Kusikia sauti na nini? Eh? Na maagizo na maneno tunayoambiwa. Bwana asifiwe. Nikawa nakuambia kwamba huu mwaka ni mzuri, si mbaya, na huu mwaka unaweza kuwa mbaya, usio mzuri kwako, kwa sababu jinsi utakavyochukulia. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wanapotoka nchi ya mateso, kuna nchi ambayo Mungu aliwaahidi, na niko katika hiyo topic, kusikia sauti ya Bwana na maneno ya nabii wake. Sema amen.
Amen.
Musa anapotoka enda mbele za wana wa Israeli, maandiko inasema ya kwamba alikusanya wazee wa Israeli, na baada ya kukusanya wazee wa Israeli akawaendea wana wa Israeli. Sasa basi mimi tuangalie kwa ndani. Naona mnachoka. Yusuf. Very good. Naona mnatamani kuniona sana lakini sasa shingo limekaa hivi nitachoka. Sasa namna hiyo. Mko sawa? Bwana asifiwe. Musa akawa anaambia wana wa Israeli, mtakaposikia maneno haya na kuyatii na kuyafanya yale Mungu anataka, kuna vitu Mungu ameweka mbele yako. Hii mwaka kuna mambo mazuri Mungu ameweka mbele yako. Na yale mambo hautayafikia tu vile unavyofikiria mpaka ufuate maagizo ya Mungu. Haleluya. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 27 verse 1. Nimekwambia leo nataka nichukue muda mfupi nikuache uende nyumbani. Tuyasikie maneno haya. Jana Mungu alikuwa anamwambia Musa, Mungu anamwambia Samueli aende amwambie Sauli maneno ya kuyafanya. Kuna watu Mungu amewapa kibali cha kufanya kitu kwa nyumba yenu, lakini umeogopa, unaenda ukichagua ndugu zako na dada zako, ukisema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Sauli aliangamia kwa sababu ya hiyo. Mungu alimwambia nenda uangamize hao watu. Alipofika akawaambia, ninyi ni wazuri, mliokoa watu wetu, ondokeni muende, maana nitawaua. Na maagizo inasema nenda umalize wale watu, kwa mke, mwanaume, mtoto, kondoo na ng'ombe zisionekane mbele yao, maana waliwatesa wanawake wa Israeli. Mimi nimekuja kujua sio Yesu peke yake alipendewa mama, hata Baba mwenyewe mbinguni aliwapenda wamama. Sema amen.
Amen.
Naye maneno Mungu anazungumza, anamwambia Musa, Musa anaongea na wana wa Israeli. Musa wako leo ni mimi nimesimama mbele yako nikwambie haya maneno ya Mungu anavyosema. Haimaanishi kwamba mimi niko mkamilifu, lakini ninapokufundisha hata mimi nachukua yangu.
Amen. Yes.
Kumbukumbu ya Torati 27 Mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 27 kuanzia penyewe, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo, uyaandike maneno yote ya torati hii juu yake, utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako. Na iwe mtakapokwisha vuka Yordani maya mayasi samahani, na iwe mtakapokwisha vuka Yordani, myasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako madhabahu ya mawe. Usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Ufanye na sadaka za amani, ukale huko, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako. Kisha andika juu ya mawe hayo maneno ya torati hii yote waziwazi sana.
Sema amen.
Amen.
Naongea na mtu, kuna maagizo ambayo Musa anayatoa kwa wana wa Israeli, anawakusanya wote pamoja na anaanza kuambia maneno ya Mungu. Nataka tuende wewe moja kwa moja, mstari mmoja mmoja, ili hao watu waelewe maneno haya.
Kumbukumbu la Torati 27 kuanzia penyewe. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo.
Sema amen.
Amen.
Shikeni maagizo yote. Nani anasema?
Musa.
Si Mungu anaongea, ni Musa anaongea kwa wana wa SHEKEMU. Haleluya.
Amen.
Kila nasema ya kwamba shikeni maneno haya ninayowaambia leo ili mupate kufanikiwa katika maisha yenu. Haleluya. Musa akiwa anaongea haya mambo, maana alikuwa ndiye anaongoza wana wa Israeli. Kuna mambo mbele yako pasipo kutii na kusikia, hautawahi kuona sari inaongelewa mbele yako. Watu wataenda kuingia katika kisima, lakini wewe utabaki kama yule mwanamke aliyekaa kisimani. Lakini Musa aliwaambia mambo haya nayoyaagiza muyashike leo ili mupate kufanikiwa.
Mbili. Na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa ukayatalize matalizo, uiandike maneno yote ya torati hii juu yake utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Sema amen.
Amen.
Maneno haya yaliyo juu ya torati, umekwisha vuka mwaka, umeingia ahadi ya Mungu juu yako.
Yes. Amen.
Ndio Mungu anawaambia, Musa anawaambia, mtakapovuka mkiingia kwa nchi ya ahadi, mwaka wa ahadi ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watakapoingia, haya maneno uyaandike katika mataleso yako ama katika notebook yako, ili upate kuyasoma wakati mambo yako inaharibika.
Yes. Hallelujah.
Nchi umeingia mwishi mzuri, umeingia mwaka wa 22. Ikawa mtu mmoja pikipiki amenibeba akinileta hapa kanisani, akaniambia, mchungaji, hivi natoka Mewa, kuna mzee mmoja amelazwa pale usiku wa manane wa kuamkia leo, unaona ikusikia maneno, kijana amesoma lakini amevuta bangi imemtawala. Alipofika usiku akachukua ngazi ya mama yake Ile gas usiku, akafungua hewa ikaanza kutanda kwa nyumba, lakini kumbe kulikuwa na mzee alikuwa anafanya kazi. Mzee ule akaamuka akaja akaangalia, akasema, "Kitu gani unafanya?" Kijana akasema, kijana akaanza tu kucheka, kumbe anatafuta kibiriti. Mungu ameficha kibiriti. Akazunguka ile nyumba yote. Maneno haya nakwambia ni maneno yamefanyika usiku wa leo kuamkia leo.
Amen.
Mzee alipotoka kwenda nje, kijana akachukua bisu, amechomoa, maana amekosa kibiriti cha kuwasha ile nyumba watu wachomokee ndani. Akamshika mzee, akamshika, akamkunja, akamwekea hapa. Mzee akang'ang'ana, akang'ang'ana, ile bisu ikaanguka. Kijana akachukua kisu, alimkata yule, wanasema wamemkata, lakini yule mzee alijitahidi, hakumwachia nafasi, lakini amemchimba sawasawa. Mzee wa watu wakapeleka mewa, wanasema walijua amekufa. Baada ya kumaliza yule kijana yale mambo, yule kijana anasema yule kijana naye akachukua kisu na akatupa kando, akachukua kamba na akajitungilisha na akafa. Hivi saa hii yuko mochari. Haleluya! Ndio maana unasikia Musa anaongea wana wa Israeli maneno kuyafuata maagizo ya Mungu. Kijana huyu ukiangalia alikatazwa bangi, hakusikia. Alikatazwa tabia mbaya, hakuelewa. Sasa kujimaliza kwake kulikuwa anajua ya kwamba ule mzee amekwisha kufa. Sasa na yeye anataka amalizike, mambo isimwandame. Ndiposa leo amekufa, lakini mzee wanasema amepata amani, ametulia pale mahali wamemteu. Anasema sasa nitafutia mtu, nauza nyumba yangu na nauza na duka, sikai Mombasa tena, narudi nyumbani.
Wananiibia hawa.
Bwana asifiwe. Na kijana amewekwa mochari, wanasema kabisa, amesema hasizikwe nyumbani, tutamzika hapa Mombasa.
Mochari.
Sema amen.
Amen.
Sasa unaona vile mambo inaenda. Hii ni mambo inaongelewa ambaye inatumika kwa ulimwengu wa kimwili na kiroho. Musa anamwambia, utakapovuka ile mwaka, utakapovuka ile nchi ambaye Mungu amekuapia, ukapate kuyafanya haya na kuyaandika maneno haya, yati wakati utakuwa kwa mbali ngumu, utakuwa unakumbuka, unasema, "Bwana alinisaidia." Haleluya! Kuna maneno unahitaji kufanyiwa. Kumbe kuna ahadi yako ya baba yako, kuna ahadi yako ya wazazi wako na mababu. Mungu alisema, "Nitawabariki mkitoka nchi ya Misri." Ahadi yako ni kwamba utabarikiwa, lakini kuna watu wanateseka. Nimekuja kukuambia, hata kama watu wa kwenu walikosa kushika maagizo, hiyo maagizo bado leo inazungumziwa. Ukishika maagizo ya Mungu na maneno ya Mungu, kule unakoenda kuna uzima. Baraka zimewekwa mbele yako. Ndio maana unaona zimewekwa mbali. Wale watashika maagizo ndio watapata asali na maziwa ambaye inazungumziwa. Mtu aseme amen.
Amen. Nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako. Na ewe mtakapokwisha vuka Yordani, myasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako madhabahu ya mawe. Usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake.
Sema amen.
Amen.
Maagizo inatolewa. Jenga madhabahu yako ya kumtumikia Bwana Mungu wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni Musa anaambia wana wa Israeli, hii mwaka ya 2022, kama hautasimamisha madhabahu yako, my friend, hautaona uwepo wa Mungu ukija kwa maisha yako. Maana Musa anawaambia, na huko mtakapoenda kujenga, jengeni ye Bwana madhabahu.
Na haya madhabahu msitumie chombo cha chuma, tumieni chombo cha mawe, yani udongo. Maana Mungu hukaa ndani ya udongo aliyeumba. Mungu hataki kutumia vyuma, maana anataka udongo aliyeumba, hivyo ndiye atasimama ndani yake vizuri.
Oh yes.
Jenga madhabahu ya Mungu ambaye mahali utaenda ukiinama ukimwambia Mungu, hapa ndiko nilikuwa. Tolea Mungu matoleo yako, maana watu wamesema hemwe 2022 nitafanikiwa kama huna madhabahu, na ile madhabahu ni yako ya wewe kumtolea Mungu dhabihu zako. Na pale chini utasoma inasema, na sadaka za amani kwa Mungu wako.
Oh yes.
Nani hapa ashaitolea Mungu sadaka za amani? Mnajua maana sadaka za amani? Eh? Mnajua mwaka mzima kuna mambo uliyofanya yasiyompendeza Mungu, Mungu akakosana na wewe akakuacha. Kwa neema ya Yesu ikiwa imekufunika, Musa anawaambia mjenge madhabahu, mtolee Mungu matoleo yenu na mtolee Mungu sadaka za amani, sadaka za kuleta ushirika na Mungu wako.
Yes.
Maana ni Mungu wa sadaka. Haleluya!
Amen.
Na hizo sadaka asikuji tu unafikiria, kuna madhabahu utayaweka ili Mungu akija kwenye madhabahu apate kukubariki. Sema amen. Musa anaongea maneno haya akiambia wana wa Israeli, msione ugumu kule mnakoenda. Haya nawaambia mtakayoyafanya, ndiposa mtaona baraka za Bwana. Jenga madhabahu, gusa mwenzako mwambie, jenga madhabahu yako, wacha kufuatana ya wenyewe. Sema amen.
Amen.
Ni wapi uso wako umeelekea kwenda kumtumikia Bwana Mungu wako? Anza kusimamisha madhabahu yako, anza kumuita Mungu kwa madhabahu yako. Kumbe dhabihu zako ziko na manukato mbele ya Mungu wako. Mungu anapoziona, Abili alipotoa dhabihu zake katika madhabahu aliyokuwa amejenga mbele za Mungu zilikuwa manukato, lakini Kaini alitoa pilipili mbele za Mungu, maana hakukuwa na madhabahu. Mtu asiye na madhabahu anaweza kuongea chochote anachotaka, lakini madhabahu ya Mungu ikiwa ndani mwako inakuzungumzia. Ukitaka kwenda wrong inakukataza.
Amen.
Sema amen. Abili akajenga madhabahu ya Mungu na akaweka sadaka zake, matoleo zake mbele ya Bwana. Kama ulikuwa mtu usiyeweza kumtumikia Bwana na matoleo yako, nimekuja kukuagiza kama Musa ya kwamba ni masaa ya kusimama na kumtumikia Bwana. Anawaambia tokeni Misri ili mkaje kuniabudu na kunitolea sadaka. Tumetoka kwa 2021 tumeingia 2022. Usitoke na ngozi ya chui kule tena, usitoke na ngozi ya mamba, usitoke na ngozi ya konokono unakuja na 2022. Hautaeleweka, utabaki ukinung'unika siku zote, lakini wako unaokaa na wao unaona maisha yao yakibadilika, maana watamjua Mungu wao. Tumewacha ngozi za konokono, ngozi za mamba, ngozi za chui, tuwachane nazo.
Yes.
Roho za kufuriana, roho za kuumana kama shetani, roho zisizokuwa na Mungu. Maana maandiko yanasema ukiona mtu anayepiga mwenzake na ameokoka, huyo anasaidia shetani kufanya kampeni. Mungu hachapangi watu wake ovyo ovyo.
Yes. Amen.
Haleluya. Hata ile kuimba tumeimba tu vizuri. Utasikia tu hadi baadhi ya wakianza kukosoana.
Wewe pale ulikuwa unaanza kuharibu pale, ulikuwa unaanza kuharibu pale. Si watu wengine wa mbali. Ukiona mtu anakuambia hivyo, ujue hana madhabahu ya Mungu.
Yes.
Roho ya Sanbalati na Tobia hawataki kuona kitu kizuri. Mguse mwenzako mwambie toka kwa roho ya Sanbalati kuanzia leo. Nimesema uguse mtu, sijasema uweke mkono hivi. Na tunafundisha kuhusu kusikia maagizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangalie uso. Mwambie unasikia. Sikia haya maagizo leo. Toka kwa roho ya Sanbalati na Tobia. Roho ya madharau. Roho ya kuvunja watu moyo. Hawataki kuona mtu akibarikiwa. Mwambie toka huko leo. Maana Bwana amekataa. Somebody shout hallelujah. Sema amen.
Amen.
Watu wengine, unajua naweza kuwa tunaongea haya na watu wanaongea, wanafikiri wanaongea, kumbe watu wanaongea mambo yao. Hey. Unafikiria watu wanaongea wanasema, nilikwambia, unasikia wananena kusema. Nilikwambia. My friend, wewe si nitakuita chuma gani? Bwana sikia tu hapa ndani kuna Sanbalati. Kama uko sema amen. Very good. Mtapona leo. Sema amen.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, toka katika mkutano wa Kora. Kumbe Mungu alikuwa anaangamiza watu wabaya. Muulize mwenzako unaitwa nani? Muulize Kora ni nani kwako? Anasema ni nani mjomba wako? Eh? Kora ni nani? Kora umeambiwa ni nani? Wewe ndio Kora. Mama yangu. Usimewaambia hapa sasa. Unaona? Kora ni mtu wa kuita mtu kweli. Ngoja niwaonyeshe katika kitabu cha Hesabu. Ya. Unaita mwenzako Kora? Haleluya. Kitabu cha Hesabu 16. Nataka muone ile kitu ambayo mtu ambaye nani ameitwa au ile ameitwa. Jamani, mnapona. Hata nimemwambia tu sahihi mambo ya hii barua za Balaki sana Balaki hizi. Hesabu 16. Musa alijaribu kumlilia lakini Mungu akamwambia wachana na Kora. Toka kwa mkutano niangamize Kora. 16, Hesabu 16. Wewe mwenyewe utaanzia 10 na 20 lakini mimi naanzia 26 kwa sababu ya time. 26. Kora.
Hesabu 16:26. Akasema na mkutano na kuambia, na wasihi ondokeni kwenye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote.
Ehe.
Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe, kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote Walio nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai.
Sema amen.
Amen.
Umesikia mambo ya Kora? Kora hakuzikwa, Kora alizikwa na Mungu.
Amen.
Mungu aliwatoa na Musa alikataa wasiangamizwe, na Mungu akatumia njia ya Musa kutoelewa. Sema amen. Maandiko inasema Mungu akawatenga, kundi la Musa likakaa mbele na kundi la Kora likakaa nyuma, na Mungu akafunua kinywa cha ardhi nyuma yao, wote wakaingia wakiwa hai. Maana na vyombo vyao na watoto wao na majirani wao. Kwa hivyo Kora ni roho mbaya iliyokataliwa na Mungu, na Mungu mwenyewe aliiua. Kwa hivyo ukiitwa Kora ni hatari. Kama una mtoto ameitwa Kora, sawa, inaweza kuwa baba yake alikuwa anaitwa Kora. Takasa hilo jina kwa jina la Yesu. Lakini sasa wewe si Kora, wewe ni mhubiri wa kimataifa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tutahubiri habari njema. Sema amen. Musa akaambia wale watu, maneno haya nawaambia, na kule mnakoenda mkajengee Mungu madhabahu, na madhabahu yale mtakapojenga, kile kitabu tunasoma Kumbukumbu la Torati, mtakapofika mahali pale mfanye maagizo ya Mungu. Maana kule mnakoenda kuna asali na maziwa. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu viko vya kukula jamani. Kuna vitu viko vizuri ambavyo Mungu ametuandalia, ambavyo tukitembea kwa maagizo yake hatutang'ang'ana vitu vingine. Sema amen. Maana wakati wa Mungu ukifika, Mungu mwenyewe hufanya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, mchungaji anasema Krismasi sikununuliwa kuku. Lakini Bwana, tuseme vile nimeongea. Lakini Bwana yeye amenunua kuku ya tarehe 1.
Amesema kupokea tarehe 1.
Tena kuku fresh. Lakini pasta anasema usije leo, maana tuchinji leo. Hatuchinji leo bwana Aroni. Ile siku tutakapochinja nitakwambia, sawa? Haleluya.
Amen.
Maana wakati wa Mungu, ukisikiliza sauti ya Mungu na ukisikia maneno ya manabii, Musa akawaambia, mjengeeni Mungu madhabahu na mtolee Mungu matoleo yenu katika ile madhabahu. Hapo ndipo mnaenda kuona furaha ya Mungu. Maana imesema nawe utafurahia mbele ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafurahia vile vitu utakavyokula, hata kama itakuwa ni kidogo, lakini utasema Mungu amenitendea muujiza. Jenga madhabahu yatakayefanya maisha yako yasonge. Wachawi wanainua madhabahu yao, wanaweka matambiko yao, na wewe unaenda kwa Mungu hauna madhabahu. Mungu akituma malaika wanakuja wanahangu. Soma maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo, waliokuwa wanatoa dhabihu zao, Mungu alikuwa anawaambia weka juu ya mwamba, jenga madhabahu, tolea zaka zako, mpaka usome kule kwa Torati, mpaka kwa Hesabu kwenye mbele, mpaka kwa Yoshua, madhabahu yasiruhusiwe. Mwaka huu ni mwaka mzuri ambao kwa mtu atakayesikia maneno ya Mungu, baraka sio kwa mkono wa mwanadamu, baraka zinatoka kwa Mungu. Hata kama mtu atakudunisha, hata kama mtu atakutukana, hata kama atakufua nguo, lakini wewe mtumainie Mungu wako, wewe mchuchumia kwa Mungu wako, wewe songea madhabahu ya Mungu. Hata wasema unajipendekeza kwa mchungaji, unataka ujipendekeze kwao, maana mchungaji aliwekwa kwa ajili yako. Wajana waongee, Siku itafika. Kama wanao wanatembea wana viatu leo, kunaye madhabahu yaliyo na viatu vyako. Hata kama wanao wanatembea wana sabuni mafuta, kuna madhabahu yaliyo na mafuta. Hata kama wanao hawakushonewa nguo, kuna madhabahu yaliyo na nguo zako. Ukifika kwa madhabahu ya Mungu, umwambie Bwana, nimekuja, na ufanye vile maandiko inasema. Hapo maandiko imesema tutafurahia mbele ya Bwana wetu, maana huyu Mungu hatatenda. Sema amen. Hata kama mtu anaona hufai, wewe ni wa maana mbele za Bwana. Unajua kile kinafanya mwaka unataka niweke roho ya ujasiri ndani ya moyo wako, hata wakizungumza, hata wakikusukuma, hata wakasema unashinda kanisani tangu asubuhi mpaka jioni, usiangalie maneno wanazungumza. Wewe sikia sauti ya Bwana kwa maisha yako. Sauti ya Mungu inasemaje? Imesema leo nitanyoa kipara, na wewe ni mama, nyoa kipara hicho. Na umesikia sauti, hicho kipara kinasekawa kwa sababu ya wewe kufanikiwa. Maana Mungu akinena amekwisha nena. Akaambia Musa, akawaambia, toleeni Bwana Mungu wenu, nanyi katika kwenda mutafurahia. Kumbe kuna vitu vyetu hatutaki kujua. Ninatangaza juu yako, usikilize maneno ya Mungu, ndiko kuinuliwa kwako. Hiyo maneno itaondoa magonjwa, itaondoa generation curses juu yako, itafanikisha biashara vyako, kile utakachogusa kitafanikiwa. Hata kama tomato ni mpasuko, hawataona mpasuko. Wale wanauza viazi na chipsi watanunua mfuko, waje waseme hii taifa haraka, sio kuiva haraka, ni kwamba uko karibu na madhabahu. Mungu anataka mpasuko uondoke, wabakie na zile zao za kubonyea. Naongea juu yako, kwa ndoa yako inaonekana wameweka jiwe, songa kwa madhabahu, hilo jiwe litapingirishwa. Waliweka juu ya Yesu, wakasema imeisha. Usiku wa manane, malaika wakaja. Ninaomba malaika wako wakuje, inua madhabahu yako, inua your altar, inua the your enemy watakaposimama wakute si wewe, wewe kiwango kingine. Ulikuwa unauza mahindi matatu, wanashangaa gunia linakuja linakaa, ukianza kuuza saa 9, saa 1:30 yameisha, mpaka waulizane kwamba bwana huyu ni kama ana mitishamba. Niko nazo, maana niko kwa madhabahu. Aliye madhabahuni hatang'ang'ana, watakimbia kwa kamuti wao, nasi tutakimbia kwa Mungu wetu. Hiyo ni kitabu cha Mika, inasema ya kwamba mataifa wataenda kwa miungu yao, lakini sisi tuliokoka tutaenda kwa Mungu wetu milele na milele, hawatatuona. Utapigia Bwana makofi, maana muujiza wako uko na utatendeka. Sema amen. Usiache mwanadamu akakushukisha, usiache mwanadamu akashike maishani mwako. Soma kitabu cha Mika. Mika. Bila wewe siwezi, bila wewe. Mika 7. Soma mstari wa 7. Napenda hapo.
Mika 7 mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake.
Sema amen.
Amen.
Usifurahie ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Sema amen. Huyu mtumishi wa Bwana kuna mambo alikuwa ameyapitia mazito, lakini aliposimama kwa zamu yake akajua ya kwamba atakawa napitia hali ngumu, lakini iko siku moja Mungu atanitetea. Maana maadui zake waliinuka kuongea juu yake, wakisema vile wewe sibarikiwa, wakisema vile shamba anapolima mahindi yanakuwa vitunguu, wakasema vile unaona napanda minazi zinakaukia kule juu. Akasema, usifurahie ewe adui yangu, niangukapo tena nitasimama tena, hata kama ninapitia ghadhabu kali nitavumilia wakati Bwana atanitoa. Sema amen. Ndiposa nimekuletea maneno haya ili kwambia kwamba unaposikia sauti ya Bwana kuna mambo unayapitia mazito, hata watu waliolewa ndani wanakukenai, wanasema huyu hana maana kwetu, huyu hafai kukaa hapa. Nimekukwamia hii mwaka inaweza ikawa ni mwaka wako, ikiwa utasikia maneno haya, vile vilivyopotea na kuona nunda kwetu, Mungu anaweza kuvirejesha. Ndiposa naongea na wewe mchana wa leo ili kwambia ya kwamba masaa yako imefika ya maadui waliongea kinyume na wewe. Maana maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu ya kwamba watavitapika vile walivyovimeza. Maana Mungu atawatapikisha. Maana walivimeza wakavificha. Lakini masaa itakapofika watatapika baraka zako. Wengine walizuiliwa vitu vyao na watu wakakamatwa njia zao, wakafahamishwa kwamba watafanikiwa. Nimeona watu wakitoka kwa hii nyumba. Kulikuwa na mama mmoja tulikutana wa kuruseni, yule mama na mtoto ambaye kwa mtu akishika mimba zinaondoka, mpaka kwa malile wamemwambia una maana. Akasikia tukiona kuruseni, akaja kwa ile kuruseni akalia machozi, akasema nimechoka, mimi nimefika mwisho, hata nimeambiwa niondoke. Lakini yule mama alipokuja kuruseni tukaomba pamoja naye. Nakumbuka hata nyinyi mlikuwepo nikimwombea juu ya jukwaa, nikaombea yule mama nikamwambia Bwana, ondoa hii roho ya kumfanya huyu mama akataliwe. Kwa ile madhabahu mama akainuka akasema nimesikia kitu. Kumbe muujiza hauende mahali pasipo na muujiza. Muujiza unaendana kwa mahali kuna muujiza wake. Mahali Mungu alisema kuna muujiza utaupokea. Yule mama mliona akija hapa na mtoto tukamwombea, hata akampa jina, tukaulizana kwani kuliendaje? Kumbe kuna Mungu. Nilipompatia mawaidha nikamwambia hiyo mimba umeshika, usikaange wiki mzima kabla ya kuja hapa, njoo tuombe na wewe. Mama akafuatilizia, mama akafuatilizia. Alipopata muujiza wake akaenda. Ndipo mimi nasema hiyo ni furaha ya Mungu, maana Mungu alimtolea aibu ya maisha yake. Kuna watu nawaambia, kuna Mungu atautolea aibu zenu, hamtabaki nazo usiku na mchana. Wacha waongee kwa leo, lakini masaa itakapofika wataongea kwa juu yako. Kuna msichana mmoja nilimsimamia harusi, watu wakaanza kusema huyu amekaa miaka 3 4 hata hajawahi shika mimba. Si wakasema hana maana, wakamwambia usiye kuisha huyo bwana. Bwana yake akaja akaniambia, baba yangu niseme kitu gani? Kumbe wacha nikwambie, ndio maana mimi naogopa kulaani mtu. Nikamwambia 2022, Mungu lazima afanye muujiza. Naye kijana akaniambia, baba, na wewe ninapobarikiwa 2022, nawe Mungu akupatie uwanja. Usishangae, usishangae, huyo dada amesalia amesama cha wawili wasichana wawili. Hapa tunapanga kwenda na mama kuona wajukuu tuliosimamia harusi yao. Naongea juu yako, hata kama utapata mtoto, wacha.
Wasungumze, maana maandiko inasema watakuja dabo dabo mpaka uulize kuliendaje. Mungu anangojea akutendea maadui zako na upate kujua walio upande wako. Sio wote watakupenda, sio wote watasema wewe ni mzuri. Lazima Mungu afanye muujiza. Sema haleluya. Mungu alisema, nami nakula prophesy juu yako kwa mwaka 2022, vile vitu vilivyoshikwa anakufuata, maana nakwambia, inua madhabahu ya Mungu. Utakapofika mwisho wa mwaka huu utakuwa na ushuhuda kushuhudia, kusema nilisikia kuna watu naongea juu yenu, Bwana atawashangaza kwa maneno ya kinywa, Bwana atawashangaza kwa maneno ya madhabahu yako. Sema ya. Sema amen. Yuko. Sijui kama unamjua. Yule mzee alikuwa anaitwa Husband. Mke wake alikuwa anaitwa Rehema. Kijana wake, msichana wake alikuwa anaitwa Shakila. Huko chuo tulikotoka. Shakila amejifungua. Twins. Wasichana wote. Hakika nilisikia kufarijika. Yaani wengine walifika mahali wakasema walichukua roho, walichukua watu wabaya wa kusimamia harusi. Hey, na mimi mwenyewe niko na watoto mpaka wajukuu. Sasa huyu atakosaje kupata? Kijana yule alikuja hapa, kama mnaweza kumbuka, jamaa alikuwa anakuja hapa kanafaa, kanapenda kuvaa nguo ziko fiti na kitabu, kanapenda kutembea, hakana mwili lakini kanapenda yaani kanajipenda kenyewe. Unani wewe amesema huyo? Unamjua? Mimi nilikwambia sishuhudiangi ushuhuda wa kuokota. Na shuhudianga kitu ambacho kimetendeka. Hey. Baba Masi anamjua. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Mungu anafanyaga. Kusikia sauti na kutembea kwa njia za Bwana. Harusi yake ilikataliwa. Wakati ilipangwa wakasema Pastor Mtanda hana chochote. Atasimamia yake huyu mtoto na huyu mtoto ni tajiri hata kuliko. Wakaweka maneno kwa mama yake mzazi, wakawa kinyume na sisi. Wakatukataa. Na kweli tulikuwa hatuna. Lakini kwa hiyo nifanye neema. Neema ya Bwana. Ni wamama wa hapa wamefanya. Wengine wako hapa wanafanya hivi lakini sababu hawajahusika hata sumu. Jumapili njema mama nani ananiletea kitabu nitasoma majina wale ambao wamesimama na mimi na Yesu. Koti niko nimeacha kwa nyumba kwa sababu ya joto. Bwana asifiwe. Huwa mama wale wanaotu hawafai tu, wako tu wanaangalia tu chini kama wanaona waoni. Wanaosikia sauti ya baba. Babako hata kama hana wanachonjo, usinyonyeshe macho yako. Anayeona toa matunda juu akikupatia. Wengine walitoka na pesa zangu za suti wakaenda nazo, wakashona wakaenda nazo. Wakajishonea wao. Kina Simon wakaenda nazo. Bwana asifiwe. Na kuendelea kusikia sauti na kumwamini Mungu katika kila jambo. Tena niko na suti kwa nyumba hata nini? Naangalia sasa nitavaa gani? Sema acha ikae. Acha nichukue hii. Kwa neema ya Bwana. Wakati Yesu akasema wakikupokonya hii, toa shati wapatie. Hata kama ni longo wamechukua, wape na kosu. Wewe baki uenda kwa nyumbani. Sio ametaka wapi? Si maandiko. Akikupiga pande hii, mpe pande hii. Akikupokonya shati, patie na mfukoni. Akikupokonya longi, mpe na kosu. Wewe baki vile ilivyo. Si umefurahi? Wenyewe watakuwa wananiona wananipisha. Maneno wewe wasimu si wasimu. Kuna sababu ya Mungu kufanya hivyo. Mungu hawezi kubali watu walipokonya nguo sio bure bure. Kuna sababu. Nikanyamaza nikamwambia Bwana, nasikiza sauti yako. Nataka nikuone.
Lakini wewe mwanajeshi ndio hapa na wewe. Emmanuel Kaindi alinipigia simu. Yule mwanajeshi alipotoka hapa, wale walipotoka naye kule alikoenda, Kasuku kamwambia Mombasa X Isiolo. Maana alikuwa mwanajeshi, alikuwa hapa Manyere Barracks. Kufika Isiolo, Garissa. Garissa, Nairobi. Nairobi, Isiolo. Naye akaja akamwambia mama, Mombasa X, sasa maisha. Kusikia sauti ya Mungu. Tumechelewa kubarikiwa kwa vile vidogo tulivyo navyo. Maana hatutaki tena kusikiliza Mungu. Tunakuja kwa ibada, wacha niende tu. Enda kwa ibada na kwa sababu na lengo kamili na kufanya ulivyo kwa nyumba ya Bwana. Kuna watu hapa wanatolewa katika matope wakipelekwa katika ngazi ya maisha ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Tony hapo siku ya jana tukila matope hapo nje. Nitoka kwa nyumba yangu saa 1 asubuhi kwa ajili ya hii amplifier inasumbua, inanikatisha amani. Nikauliza Mungu ya kwamba umeniita nikutumikie. Kwa nini chombo kimefika tu siku ya sherehe hizi inaanza kuharibika? Sasa nifanye nini? Na huo usiku mtoto wangu naye alikuja. Na tulikuwa naye kwa ibada hapa. Nikauliza Mungu, hivi ndio kuniita ama ni nini? Huyu afu kusikia sauti ya Mungu ni kitu cha maana. Ningelikimbiza hospitali saa hiyo, ningekuwa sasa tunafanya matanga ya mtoto. Hiyo kitu kutoka from nowhere. Ndio picha ninaiona mpaka nashindwa kuelewa kwa nini. Ni nini kweli inaifanya? Mungu, hii mwaka shetani hakutaka nivuke ama ulitaka kunionyesha nini? Ni relax. Ni kama nilikuwa nimetulia mahali. Mungu alikuwa ananitisha. Mungu akutende kwa maisha yako bure. Ukiona jambo linafanyika, uliza Mungu. Kuna kitu Mungu anataka. Mtoto alivuka kwa mkono. Ushawahi kuona umekata kuku kichwa na umeacha mshipa ambaye ya kupitisha damu? Shingo limeinama, lakini damu inafanya huku anaruka kutoka mpaka anaenda ulinzi kule. Mtoto aliruka kwa mkono yangu, damu ikamshika na nikamkunja nikalalia. Nakumbuka nilimweka hivi na nikashika hii kichwa, nikashika hii miguu, nikaleta hivi na nikalalia. Nikanyamaza na mtoto kama dakika 40. Tukamfanya. Na miuma meno, macho yametoka. Na nimenyamaza, sitaki mama aone hiyo macho. Mara tayari anaanza kuharisha. Sasa akiona hii macho sasa atakufa. Ameshangaa. Mimi nimenyamaza. Na wakati macho Mungu kitu kimoja. Kama Mungu kweli unataka niishi na mtoto, wacha nianze mwaka na amani. Hiyo ndio kitu nasema kwa mtoto. Na nilipofanya hivyo, mtoto alikohoa mara moja. Akafanya kile niliona kwa mikono yangu ni mkojo imepita. Ukiona mtu amefika hapo kukojoa na kuenda choo, mliona siku nilitoa mtoto hapa amekufa kwa hiyo madhabahu, wale walikuwa hapa chao. Nikakamata kale katoto, nikuja nikarushiwa na karapeti. Alitoka mbio kanakufia kwa kameshindwa mbio na nilikuwa nimekaa hapa nakula karoti. Sasa nashindwa nitatema karoti ama nitafanyaje? Nilimeza karoti kama sijatafuna. Maana ilikuwaje? Kasimeza karoti kameza. Kamata mtoto nikashika. Nikamwambia Mungu maneno. Katoto kaniaria hapo. Nikasikia harufu inakuja mbaya. Nikasema, oh, kamera. Angalia, kakapiga duru. Oh my God, Mungu umetuondolea aibu. Maana niambie kama kangelikufia hapa na hao majirani wanakusumbua. Mungu umuondoa aibu. Mungu atakuondolea aibu. Sio kwamba wewe utaishi kwa aibu siku zote. Sio kwamba utaishi kwa kudharauliwa siku zote. Iko siku yako inafika. Na Hata wale wanaona wamekudharau, wanakuchukua wewe hufai, wewe wapende, wapende, usiwaweke kwa moyo kubeba, wewe wapende, watendee mema. Lakini ikiwezekana, ibada inapoisha, nunua soda, mkae mkunywe, mwambie Yesu anaweza. Yesu hataki uchukiano, Yesu hataki tukutu. Yesu anapenda watu wakikaa kwa furaha. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu Mungu anataka. Na kale katoto kakapona, ikapeana. Mama kaka anasema sasa nitakuwa ninaanza kushiriki hapa. Nikamwambia usishiriki hapa kwa sababu mtoto amepona, maana unanidanganya utaenda. Salienda. Mimi ningelikuwa nafanya vile watu wengine wanafanya huko nje, nikikuombea hapa, ukiondoka ikurudie. Ningekuwa niko na watu hata mpaka wamefika vikapu, wengine wameenda mpaka wamefuka. Lakini sina ile sababu ya kusema na muombea na ukae hapa. Unasupport kikwazo wewe. Wale nilionao ni wadogo ambao wanaleta vikwazo, wache nipambane na hao. Mwambie mwenzako nasikia mimi pasa naongea. Bwana asifiwe. Shetani akainuka akainua macho. Nikamwambia mama yake, nipatie maji. Nikachukua kitambaa nikaweka ndani ya maji, nikaweka kwa mwili wake. Unatoa kitambaa ukiregesha kwa maji, utafikiria ile maji imechemshwa. Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 niko macho. Saa 10, saa 10 inaelekea na kanusu kanusu hapo. Mtoto akamchukua. Akilala unaona anafanya. Tena tunakamata na nyamaza naye. Nilipofika mahali nikachoka, nikasema sitaki ujinga, lala. Na akalala. Tena wewe kaniambia ama kamekufa. Bali kalala nikakanyamaza. Sisi kakipumua. Sisi kamguka katupwa. Nikainua mkono wangu pole pole. Nikaja nikaweka kwa tumbo. Nikaanza kuona tumbo kanisa. Ile spirit imeondoka. Nikatoa mkono wangu pole pole nikaweka huko. Sasa sikutaka kumgusa, nitaka nikaweka. Ilikuwa nikuje hapa saa 10 na saa 12. Lakini nilifika hapa saa 1 inaelekea saa 2. Kwa sababu gani? Kamelala na mwili umekuwa baridi, huwezi kujua kuna mtoto alikuwa anakufa kwa nyumba. Na nikatoka. Nikaja nikafanya shughuli hapa. Tukaenda town na town mara moja, tukachukua ile sehemu zinatakikana, tukaja tukaweka. Na unajua hii ambu iliungua mara ngapi? Leo imeungua, kesho ukienda kuweka kwa moto ikapiga. Na vitu mnaweka ndani, kitu kimoja shilingi 850. Na madude mengine mawili kama hii kitu. Alafu kuna zingine ndani. Jana tumeweka nane. Na moja peke yake inagharimu shilingi 350. Wewe niambie, kwa siku mbili nilitumia pesa ngapi? Na fundi. Kama sikulipa gharama. Alafu hata ukiniambia upigane na mimi, siwezi pigana na wewe. Mimi kile nafanya tu kwa madhabahu ndio kinapiganaga na wewe. Ndio maana Musa anawaambia kwamba wajenge madhabahu. Kwa sababu wakianza kupigana na wewe, hawatapigana na wewe. Ni madhabahu yako inainukanga. Na madhabahu ikiinuka, Mungu anamwambia shuka, tandika wale watu. Bwana asifiwe. Asubuhi nikiwa hapa nimelala, nimeamka kitu saa ngapi? Kitu saa 1. Nikasema my God, hey, watu hawajakuja morning glory. Nafikiria ni Jumapili. Nikaangalia huko naona Haruna amelala. Kafikiria, kwani leo ni lini? Ah, kumbe leo ni Jumamosi. Nikasema my God. Mlevi mmoja akatoka kule, nimepanga viti na mkokoteni. Hii vitu vitolewa hapa, kama vitaki tunapita navyo. Mimi nimekaa. Ninakipita navyo, kama wewe pita nazo. Nilimwambia, ile sasa, nilimwambia pita nazo. Na nikakaa nikanyamaza. Kakaja mbio mbio.
Pastor, wengoe tu. Nilikuwa naongea tu pastor, sina ubaya na wewe, utanipa laana.
Kamwambia laana usiyopokea dawa. Nilimwambia laana ushapokea. Wewe si uniambia tu uko mkokoteni watu umelewa, unatukana watu. Alafu Nimekuambia pita navyo, unaanza kuniambia
Pastor, pastor.
Nikakumbuka wewe, ikaniambia wewe si mhubiri, eh. Unajua kusema
Nikamwambia nimekusamea bila wasiwasi. Nikamtolea viti tena, nikamwekea kando, akapita, akaenda akafika hapo mbele. Niambia pastor, amba, amba, yani pastor njoo.
Mlevi.
Pastor amba, pastor njoo.
Nikamfikiria
Nani alikuwa mchafu mchafu kabisa.
Nikaenda.
Niambia pastor, hii pole, hii yako hii.
Akanipa shilingi 50. Wewe umenipa nini mimi? Story ambayo iko juu kabisa hapa nje. Akanipa hii yako hii, pastor. Alisikia jirani mwake. Alijua nimekanyaga kwa madhabahu ambayo yakanyagwa. Na kule ninakoenda inawezekana nisirudi. Inua madhabahu yako. Inua madhabahu mzee kijana. Inua madhabahu. Kukaa kwako nyumba hii. Mimi nilikwambia kunywa pombe since 1993 mpaka 2000 and tukipata Musa nilikuwa bado nalewa, sio? Na kufukuza mbioni nyumba kwa nyumba na mwiko. Huyu huyu kwani si kama Karoli alikuwa anajua hiyo. Usione nikihubiri ufikirie pastor alitoka mbinguni akaanguka chini. Ah, nilikunywa. Kitu alikuwa hajazaliwa. Ndio unaona kanakaa hapo nje kanashughulikia kanasema baba anasema nini? Huyu mzee alikuwa mlevi kweli. Bwana asifiwe. Lakini kwa neema ya Bwana nilipoamua kujengea Mungu madhabahu, Mungu alimtoa katika ulevi. Mungu alimtoa katika tamaa. Mungu alimtoa katika vita. Mimi nilikuwa mwanaume hapa shule yangu, watu walikuwa wananijua. Nikianza vita, wanaume sita naingia kati yao. Nitawapiga kama kale kajamaa kanaitwanga namna gani? Kale kana mnakajua? Si mnakajua, mnakajua, alafu mnaogopa kusema. Eh? Jana moja kijana. Ati lakini si hiyo ni uongo. Ati kanaingia kwa watu 100, kanapiga watu 100 mpaka wote wanatoroka. Kwani wewe unatumia simu wewe? Simu kwani inachokanga hiyo? Hata Samson alipiga mpaka akashinda, akachukua kimfua wa tai. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, na wewe madhabahu gani ulitoka nayo? Unajua unaweza kuona kile unavyokaa na vile unavyofanya unafikiria kwamba unafanya vizuri. Lakini kumbe ni madhabahu uliyojenga kinyume. Musa alipowaambia maneno, walikuwa wametoka Misri kwa madhabahu ya Farao. Ndiye alikuwa anawaambia sasa, jengeni madhabahu ambayo mtakuwa mmemtolea Mungu sadaka zenu. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii na kufuata yaliyo maagizo yake, Bwana hatakuacha. Mwaka huu ni mwaka mzuri, lakini sikia sauti ya Bwana. Wacha kujiinua kupita kiasi. Shuka. Hata kama unavyo, jifiche chini. Tembea kama unavyo, kama huna, ili viongezeke. Lakini ukifanya unavyo, Mungu atakutoa. Bwana asifiwe. Kuna watu katika maisha yao, hata tuseme tu mama wa mama hapa, hajaipewa tu shilingi pesa moja kwa mzee wake aseme for you. Si ya kwamba hawazee hawana pesa, lakini madhabahu yaliyojengwa ni madhabahu ya kutopewa. Maana unaona unadaiwa, hata ukipewa shilingi 20 unaambiwa kwamba change ngapi imebakia. Madhabahu. Sio kupenda kwa mzee. Mwanaume kamili. Nilisema hapa siku moja, mwanaume kamili hufai kuweka coin kwa kipochi. Hata mwanaume anataka kutoa sadaka. Hapo unaona anatoa shilingi 10. Wewe ni mwanaume feki. Kuanzia leo. Tena unaziweka kwa kipochi, bibi yako sio kuna pesa. Mimi nikienda town nilipolishwa chini ya makoi, unaona hapa. Wale nani nilikuwa nao hapa jana, nani hapo kwa ibada mchana? Simama, simama. Nilisemaje?
Ukasema makosa hii mwanaume kubeba makoi. Nimerekeshwa kule town nikaziweka hapo.
Bwana asifiwe. Nikiona mwanaume kule, nikiinama nasikia kwa mfuko kicha kicha kicha. Nini? Maana sijazoea hivi vitu. Nataka unielewe. Nataka nikutoe kwa utoto. Keki huwa ni ya mama. John. Keki ni ya mama.
Ukifika kwa nyumba toa, weka hapo, hata usimwambie chukua, weka hapo. Mwambie hii pesa ya maji hiyo. Jenga madhabahu. Kutoka kwa laana lazima ujenge madhabahu. Mimi nilikuwa siwezi. Sijampa na muda na kama miezi mbili sio. Sijakupa tena. Nakumbuka mwisho nilikupa dakika 3. Na wakati nilimpa 5,000 mpaka sikaniuma sana. Nikataka usiku nikafika angalia nichukue nirejeshe kwa mfuko. Lakini sio aliweka wapi? Maana niende mpaka kwa kikapu chake. Nafungua nika. Yaani yuko ni maana yake nimezikosa. Kaenda yuko nikarudi. Nikakuta anafanya. Kumbe wamama wanalaani. Ukianza mwanaume ukianza kutembea kwa nyumba, ujue mama anakusikia. Na ukiona mama mwanaume anatembea kwa mama alikufa kitambo anafanya. Kwa mama anataka huyo mama kwa hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujihadhari tufanye mapenzi ya Bwana. Nasikia tu nibariki mtu kwa hii nyumba ni maneno fulani. Sijui ni nani.
Amen.
Na roho inaniambia wacha. Kwa sababu kuna wale Yesu alikuwa nao katika siri. Mtu yote anayebarikiwa na Baba direct huanga ameinua vita na wale wanaomzunguka. Na nitambariki huyo mtu kabla ya siku ya leo kuisha. Tunahitaji kutoka katika madhabahu ya kwetu. Tujengee Mungu madhabahu. Unajua ni hatari, wewe ni mama. Mzee wako ni mgonjwa kwa nyumba, lakini hauna haja na yeye. Mpaka unaona marafiki wanakuja kusema mzee yuko wapi? Ah, mzee yuko tu. Sasa ametuambia ni mgonjwa. Wewe unasema mzee si mgonjwa. Ni hatari. Ni hatari mama. Kwa nyumba watoto wanalia baba yao ni mgonjwa, lakini wewe unameza sima ukifunga macho mpaka machozi inatoka. Ushawahi kuona nyoka ikimeza chura? Kichwa linatoka kama msumari. Madhabahu. Sema kuanzia leo. Kila mmoja kama anasema kama hutaki kusema nyamaza. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo nimekataa roho ya kudhulumiwa.
Nimekataa roho ya kudhulumiwa. Huu ni mwaka wa kuona ufahari wa Bwana.
Huu ni mwaka kuona fahari.
Sema nitabarikiwa na Mungu atanibariki.
Nitabarikiwa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono mmoja. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa kuwa ni mfalme, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa watoto wako Bwana, nimewakabidhi mikononi mwako. Neno hili umenipa Mungu kwa ajili ya kusikiza maagizo. Na Baba, naomba kujua kwamba Bwana Mungu, najua wameyasikia maneno haya. Na mkemea shetani ibilisi kwa kumwandama kwenda kuchukua mbegu na kuanza kuiharibu hiyo roho ikapate kushinda. Na bariki mwaka huu kwa maisha yao, walio mahali hapa na hata walio mbali. Mkono wako uwatangulie Baba, wasing'ang'ane, bali wakatende yaliyo yako, kwa kuwa ni Mungu nawe ni Baba. Kwa Yesu nimeomba, hata na kuamini.
Piga makofi, shangwe na vigelegele.